Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ya ukweli usiopingika ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye aliumbwa akawa amekamilika kila kitu. Ninaposema kukamilika kila kitu, ina maana kwamba kuwa na uelewa unaojitosheleza katika kila jambo. Kwa kuwa mwanadamu hakamiliki katika kila jambo, ndiyo maana tunahitajiana katika kushauriana. Hakuna mwanadamu anayeweza kuishi peke yake maisha yake yote asihitaji ushauri kutoka kwa watu wengine. Ni vizuri sana kushauriwa na watu kwa sababu hakuna aliyekamilika. Na wakati mwingine watu hawawezi tu kuishia kukushauri, wakati mwingine wataenda zaidi kukukataza, si tu kushauri, lakini pia wengine watafika mahala wanaukataza, bwana usifanye hili, usifanye hili, hilo lipo. Lakini katika mambo ambayo wanadamu wanaweza kukataza, yako mambo mengine mengi ambayo hata kama mwanadamu angekuwa na uwezo gani juu yako, awe mzazi wako, awe mchungaji wako, awe mtu wa aina gani kwako, awe mtu ambaye unamtegemea katika maisha yako, kuna vitu ambavyo hauwezi kukatazwa hata kama ingekuwaje. Vitu hivi vinaweza kuwa vingi, lakini leo nimetaka kwamba tushare hichi kitu kimoja ambacho hauwezi kukatazwa na mtu yeyote kukifanya. Si kwamba una haki ya kutokukatazwa au kwamba wao hawana wajibu wa kukataza, hapana, lakini asili ya jambo hili hauwezi kukatazwa na mtu yeyote kulifanya. Hili si jambo lingine, hii ni ubunifu. Jambo linaloitwa ubunifu, creativity. Ubunifu hauwezi kukatazwa na mtu yeyote usibuni, hapana. Ila watu wanaweza kukushauri wakaongelea kile ambacho umekwisha kukibuni tayari. Kwa hiyo wakaona product, wakaona result ya kile ambacho umekibuni, kwa sababu ubunifu unaanzia kwenye akili. Kwa hiyo mtu hawezi kukatazwa kubuni. Kwa hiyo sasa, hata kama mtu hawezi kukatazwa kubuni, kuwa mbunifu, kwa kuwa kila mmoja ana uhuru wa kubuni, kwa kuwa hawezi kukatazwa na mwingine kubuni, ni kitu ambacho kinatoka automatically katika mfumo wako wa akili. Huku kuwa mbunifu hakuna maana ya kwamba umepewa sasa uhuru ama kibali na Mungu cha kufanya kila jambo unalotaka kulifanya kisa eti nimebuni. Hapana. Leo imeonekana changamoto kubwa sana, watu wengi wanafanya mambo mengi, wengine mazuri sana yanayopendeza kwa watu na kusifiwa, na wengine wanafanya mambo ya ovyo kabisa, madudu kabisa. Ukiona unasema hili ni dudu, huyu ametoka kwenye mstari. Ila unapojaribu kumhoji anakuambia kwamba ni ubunifu, unatakiwa ubuni, ufanye vitu vipya, watu waone ubunifu, vitu vipya. Hapana, ndio kubuni ni vizuri, lakini bwana mkubwa, bwana mdogo, kubuni kwako haina maana kwamba umepata kibali cha kufanya lolote unalolitaka alafu useme umebuni. Hiyo haki hauna ya kufanya chochote unachokitaka katika shughuli zako, haijalishi za kiroho au za kimwili au za kijamii, alafu useme umebuni. Hicho kibali hauna. Na hili ndio sokomoko ambayo imetokea sana kwa waimbaji wengi, waimbaji wa nyimbo za Injili, watumishi, wachungaji wengi. Tunafanya vitu vingi kwa kuruhusu akili yetu kwamba ngoja nibuni kitu fulani. Ndio maana unakuta watu wanaanza kuvaa ovyo eti kisa ubunifu. Unakuta watu wanaanza kuwa na mionekano ya ajabu eti kwamba nimebuni hili vazi, nimebuni huu muonekano. Hapana, ubunifu ni mzuri na Mungu alitupa akili ili tubuni vitu, tufanye vitu vipya, ni kweli, lakini ubunifu usitutoe kwenye mstari. Watu wengi wameonekana kufanya jina la Bwana liseme vibaya kwa sababu ya mambo yao ya ubunifu. Waimbaji wameanza kufanya vitu vya ajabu eti ubunifu. Wahubiri wameanza kufanya vitu vya ajabu kwenye mahubiri yao eti kwamba ni ubunifu. Ubunifu haujakupa haki ya kufanya chochote unachokitaka. Mungu akubariki sana kwa kunielewa. Uwe na wakati mwema. Mimi ni Mackems Swedi na ni DC Connect.
The Man Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.